Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, popote pale ulipo, ninaamini umetimiza majukumu yako kikamilifu na kupa pole na hongera kwa kazi mbalimbali za ujenzi wa familia yako pamoja na taifa kwa ujumla. Karibu sana katika kipindi cha Tafakari Time kinacholetwa kwenu na shirika la Haki Elimu. Ni mfululizo wa vipindi mbalimbali vinavyoangazia masuala ya elimu hapa nchini kwetu. Tunaangalia mafanikio gani hasa tunayopata kutokana na elimu inayotolewa hapa Tanzania. Je, kuna changamoto gani ambazo zinakwamisha sisi kuweza kufikia malengo ya elimu na namna gani tunaweza tukashirikiana kama Watanzania, kama serikali pamoja na wadau mbalimbali katika kutatua changamoto hizi ili kweli watoto wetu wanapokuwa darasani waweze kujifunza kikamilifu. Tunaendelea na mfululizo wa mada zetu zinazohusiana na suala zima la vitabu. Na katika kipindi kilichopita tulijadiliana kuhusu matumizi ya kitabu kimoja pamoja na vitabu vingi. Na ilionekana kimsingi matumizi ya kitabu kimoja yalikuwa na faida kubwa na nyingi zaidi kuliko matumizi ya vitabu vingi. Na katika kipindi chetu cha leo, mtazamaji, tunaendelea kujadiliana kuhusiana na swala hili la vitabu, ambapo tutaangalia sasa ni hatua gani muhimu mwandishi anapaswa kuzipitia mpaka kitabu kikamilike na kiweze kufika shuleni. Hali kadhalika tutaweza kusikia kutoka kwa wadau mbalimbali, nao pia wakitoa mchango wao kuhusiana na swala hili. Karibu sana, tuungane sote.
Tafakari time.
Hatua ya kwanza ni uandaaji wa kitabu chenyewe kwa kutumia muhtasari. Baada ya kuwa umeshapata muhtasari, unaandaa kitabu. Baada ya kuwa umekiandaa, unakipeleka katika ngazi zingine zinazohusika kwa ajili ya kukipitiwa na kuhakiki kwamba kinakidhi matakwa ya sera ya elimu kwa ngazi fulani.
Vitabu hivyo hupelekwa taasisi inayoitwa BAKITA. Wale ni wataalamu wa kusoma kwa kuangalia lugha ambayo imetumiwa, kama ni lugha ambayo inafaa kutumiwa na Watanzania. Na baada ya hapo wakiridhika, vitabu hivyo hugongwa muhuri kwa kuonyesha kwamba vimekubaliwa kutumika kwa lugha ya Kitanzania.
Baada ya hapo ndipo kinapelekwa kwenye EMAC ili kupata kibali kwamba kitabu hiki ni sahihi.
EMAC ni kwa kirefu chake ni Education Material Approved Committee. Hii ni taasisi ya serikali ambayo iliundwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwa ajili ya kuidhinisha vitabu, kwa kuonyesha kwamba wao wanavipitia vitabu kwa kuvisoma, na kama kuna mapungufu wao husema hiki kirekebishwa mara fulani. Kama kimeenda zaidi ya silabasi ya darasa husika husema pia kwamba rekebisha mara fulani. Na baada ya hapo hutoa cheti baada ya kuwa kitabu kimerekebishwa na kuturudishia sisi kwa ajili ya kupeleka kwa ajili ya kuchapisha. Na tukishamalisha kuchapisha ndo tunaleta hivi kwa ajili ya matumizi ya shule.
Sisi tunafuatilia, tunakwenda shule mpaka shule baada ya kuvipeleka, kwa sababu tumeshavipeleka, lakini hatuishii hapo kuvipeleka na kuviacha. Tuna utaratibu ambao tunafuatilia kila baada ya muda shule mpaka shule kuhakikisha vile vitabu tulivyopeleka vinatumika na vipo. Kwa hiyo tunavifuatilia kuhakikisha vinamtumia. Na mfano halisi, kuna wanafunzi ambao walishakuja hapa na wakatuhakikishia kabisa kwamba vitabu vimefika shuleni na wanavitumia, na wakatuonyesha baadhi ya vitabu ambavyo wanavitumia.
Mfumo wa uchapishaji pia uko sahihi kwa sababu wanachapisha baadhi ya masomo na masomo mengine hawachapishi. Kwa mfano sasa hivi somo la haiba na michezo, makampuni hayaleti vitabu, yanaleta vitabu vingine vya hisabati, Kiswahili, jiografia basi, lakini TEHAMA hawaleti. Kama kipo unakuta tunatafuta kitabu kimoja au viwili katika darasa. Kwa hiyo nao bado usambazaji, uchapishaji na usambazaji bado haujafuata utaratibu ulio sahihi.
Hivi vitabu havitoshelezi kwa ujumla, kwamba idadi ya wanafunzi tulionao darasani ni kubwa, na kulingana na kwamba mtaala wa elimu unavyosema kwamba inatakiwa iwe ni kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja, lakini sasa hivi ukiingia darasani utakuta kwamba kuna wastani wa kitabu kimoja kwa wanafunzi 60.
Sasa hilo ni tatizo ambalo kuta kwamba halisaidii. Kuna kipindi tena serikali imekuja ikazuia, ikasema inaleta, na hususan hapa ambapo waliazimia kuleta hivi vitabu vya chenjiyarada, lakini wamevileta vyenyewe havipo katika system maalum, alafu pia havitoshelezi.
Vitabu vya sasa hivi, japo vitabu vinatakiwa walau vikae miaka 3 kwa matumizi, lakini havifiki hata mwaka mmoja. Kwa hiyo bado vitabu vile material yake sio imara sana. Lakini hata hivyo, pamoja na hivyo, kuna picha zilizoko ndani. Mara nyingi unaweza kukuta ni black and white. Lakini kwa watoto wetu wale ambao labda darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, wanataka waone uhalisia. Labda kwenye swala zima la lugha. Tuseme kwa mfano unafundisha English. Unapozungumza swala la blue skirt, inatakiwa uonyeshe really ni blue skirt. Lakini vitabu vyetu vingi unakuta ni black and white. Mtoto unamfundisha green shirt, lakini pale inaonekana maybe black or white. Sasa hawezi kupata ile content kwamba ni kitu gani ninachofundishwa. Is it green? Is it white? Is it black? Na kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa yeye binafsi ndo anapata maarifa sasa, anaweza akapata kitu kingine tofauti. Kumbe anaweza akasema kumbe green, wewe ukimwambia green yeye anaelewa ni black.
Mtaala unatungwa, kitabu hakijatungwa. Unaona? Kwa hiyo unapoletewa mtaala huna kitabu, inabidi utumie kitabu ambacho sio cha ule mtaala, ujaribu kuanisha tu na ule mtaala. Ingekuwa mitaala inatungwa pamoja na vitabu vyake, lakini zamani walikuwa wanaleta mtaala na vitabu vinaendana. Kwa hiyo unaangalia kwenye mtaala ni kitu gani kinachotakiwa kufundisha Januari, unaangalia kwenye kitabu vinafuatana. Lakini sasa hivi vitabu vinakuwa vya shida, haviendani na mtaala.
Kama unataka kutengeneza kitabu cha sayansi, of course una mada zako na nini, lakini fanya nini forum ya walimu kadhaa tofauti tofauti. Hata mwalimu wa sekondari anaweza kuja, mada zinatofautiana mle, wataalamu mbalimbali wanatakiwa waje wadadafue zile mada afu waunde kitabu. Na sio walimu wote, yani ni kwamba unachukua kama uwakilishi.
Tunawatumia mara nyingi walimu wa shule za sekondari kwa vitabu vya sekondari, walimu wa shule za msingi kwa vitabu vya shule za msingi.
Mpaka sasa hivi bado walimu hawashirikishwi katika utunzaji wa vitabu. Tunaletewa tu kwamba pokeeni vitabu hivi. Kwa mfano kwa miaka hii miwili, mwaka jana na mwaka huu, tumepokea vitabu vingi sana na kutoka makampuni mbalimbali. Tunashtukia tu kampuni moja linakuja, bana, tumeambiwa tulete vitabu hapa vya aina fulani, tunaleta. Kwa hiyo unakuta kwamba mpaka sasa hivi walimu hawajashirikishwa kikamilifu katika utungaji wa vitabu.
Na mtazamaji, ni kipindi cha Tafakari Time, na leo hii tunazungumzia ni hatua gani muhimu ambazo mwandishi wa kitabu fulani anapaswa kuzipitia ili kitabu kiweze kufika shuleni na kiweze kutumika. Na tayari tumeshaona hatua anazopitia, vitabu sasa vimefika kule shuleni. Je, hivi vitabu viko katika hali ya kumwezesha mwanafunzi pamoja na mwalimu kuweza kukamilisha zoezi la kufundisha pamoja na kujifunza? Utakumbuka katika kipindi chetu cha kwanza tulikuletea matokeo ya utafiti ambao ulifanyika huko Kilwa. Ni utafiti ambao uliangalia vitabu vinavyotumika katika shule zetu, na kimsingi mtazamaji, vitabu vile vilionekana kwamba vina mapungufu mengi na yalielezwa wazi katika kipindi kile, na bila shaka uliweza kuyafahamu pia vizuri. Na vitabu hivi vinavyokuwa vimefika shuleni, na mara baada ya ule utafiti uliofanyika na kugundua changamoto hizo, Haki Elimu haikuishia hapo. Ili watafuta baadhi ya walimu pamoja na vitabu na vikapitiwa kimoja baada ya kingine, wakapitia mada moja baada ya nyingine kujaribu kuangalia kweli hivi vitu ambavyo vilitokana na ule utafiti ni vipo kweli kwenye hivi vitabu. Na leo hii tunakuletea pia yale ambayo walimu waliweza kuyagundua baada ya kupitia hivi vitabu kwa kina na kujadiliana wao kama walimu, na haya ndio waliotuletea.
Tafakari time.
Tunaona kwamba tuna vitabu tofauti tofauti na kila kimoja kinajaribu kutoa maudhui na majibu tofauti. Sasa linapokuja swala la mitihani, hali inakuwaje? Labda kama kuna mwalimu ambaye alishawahi kati yetu kushiriki katika zoezi zima la kusahisha mitihani ya taifa, najua kwamba kabla ya kuanza mtihani mnatakiwa kuangalau kuwa na discussion fupi kuhusiana na marking scheme, si ndio? Yale majibu ambayo yamo kwa ajili ya ule mtihani. Sasa changamoto zinakuwaje?
Kwa kweli katika mitihani, swala la mitihani linakuwa kuna utata. Mnapofika pale katika mitihani lazima mpitie ile marking scheme. Sasa ile marking scheme utakuta inaweza kaa ina majibu Ya mgawanyiko wa makundi mawili kutokana na vitabu. Hawa wanaamini hivi, hawa wanaamini hivi. Na wakati mwingine mwafaka unakuwa sio mzuri, wanakuwa wengi wapi. Japokuwa mwingine anaona watoto wake alivyowafundisha ni sahihi kuliko lile jibu ambalo limepatikana pale katika marking scheme. Kwa kweli inakuwa ni tatizo.
Kuna kitabu hapa cha 7 kingine kinaelezea magonjwa. Kwa mfano ugonjwa wa kifua kikuu, aina ya bakteria ambao wanaeneza. Hapo wameandika basila, lakini basili, unaona? Kwa hiyo ni dhana ambazo kidogo zinaweza zikamchanganya yule mwalimu wa zamani amesoma hivi na huyu wa sasa hivi ambaye amekuta hiki kitabu kipo, kamaliza shule na kama mwalimu amekuta hilo. Kwa mimi nafikiri tuwe tunawapa dhana sahihi.
Kuna vitabu kama hiki kitabu cha vya Kiswahili. Sisi kama walimu tumejifunza nyakati ziko za aina tatu: wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Lakini wanaweka misamiati mingine, wanasema wakati wa desturi au wakati wa mazoea au wakati timilifu, kitu ambacho vitabu vingine vinapotosha. Hakuna wakati timilifu, tuna hali timilifu.
Hapa nimekuja na kitabu kimoja cha zamani ambayo chapa ya kwanza kilitoka mwaka 89 cha Taasisi ya Elimu Tanzania, na mpaka sasa hivi kwa baadhi ya mada huwa natumia hichi kitabu, na unaweza kaona kwamba humu ndani kina usahihi mkubwa kuliko kitabu ambacho kimetungwa hivi karibuni. Hichi kitabu ni cha mwaka 2005 na hakiendani, baadhi ya vitu vinakiukana na muhtasari mpya, lakini hicho cha mwaka 89 kinaendana na maudhui yaliyoko kwenye muhtasari mpya. Kwa mfano, katika utafutaji wa kanuni ambazo zimeleta shida, kutafuta mzingo wa duara, yani mduara na maeneo yake, hicho kitabu kinaelekeza kanuni zinazofaa kutumiwa, iwe ni pi d kwa mduara au 2 pi r, na ambayo iko kwenye muhtasari. Lakini hichi kitabu ambacho ni kipya kinatumia pi p, kwamba p isimame badala ya kipenyo, na kwa ukitumia nusu kipenyo utumie 2 pi k, ambao ni upotoshaji. Kwa hichi kilichotangulia kiko sahihi, lakini aliyekuja nyuma hayuko sahihi. Kwa hii nafikiri utaratibu wa kutumia kitabu kimoja ni sahihi zaidi, kwa sababu huenda kuna mwanafunzi X yuko shule X akatumia kitabu kama hiki, na kuna mwanafunzi Y yuko shule Y akatumia kitabu kingine tofauti. Watapofika form 1, huyu ataingia na concept kwamba kumbe mzingo wa duara ni pi p, lakini huyu anaingia na pi d ambayo yuko sahihi kulingana na muhtasari. Kwa hiyo nafikiri tukiwa na kitabu kimoja tunakuwa na usahihi wa ule utoaji wa elimu.
Nadhani kwenye utunzi wa mitihani huwa mnashirikishwa kama sikosei. Najua kila shule sijui inapeleka maswali yake, afu baadaye wanachuja. Vipi kwenye utunzi wa vitabu? Mnashirikishwa labda kwamba leo tunatunga haiba na michezo, shule fulani leteni mawazo yenu, tuweke nini kwenye hichi kitabu. Labda tunatunga science, leteni mawazo yenu. Ushirikishwaji wenu yani uko vipi kwenye vitabu?
Mimi nimeanza kazi 89. Sijawahi kushirikishwa. Na mara nyingi hata katika mikutano ya walimu, mambo kama yanapotokea, hizi hoja huwa wanasema tushirikisheni na sisi tuweze kuchangia tunachokijua.
Kwa masomo kama ya sayansi, ni vyema hata madaktari wao wanashirikishwa. Kuna vitu vingi ambavyo wao wanavijua kwa undani sana. Kwa hiyo zile mada ambazo zinahusu magonjwa, yani mwili wa binadamu kwa ujumla, mimi nafikiri hata madaktari wangeshirikishwa. Na zile zingine pia utaangalia ni watu gani ambao wanahusu, kama ni mimea, watu gani washirikishwe ili kinachoandikwa kiwe sahihi kweli.
Kwa sasa serikali imekabidhi mamlaka ya uhakiki wa hivi vitabu kwa Taasisi ya Elimu Tanzania.
Je, mnadhani hawa sasa ndio watakuwa na jukumu la kuangalia ubora wa vitabu vyote vya elimu ya awali, pamoja na shule ya msingi na sekondari? Je, mnadhani hapa ni mahali pake sahihi?
Mimi naungana na hili kabisa kwamba taasisi kupewa ile jukumu sio kupewa kitu, ni kurudishiwa kazi yake. Ilikuwa ndio kazi yake halisi na isaidiwe. Lakini pia mimi naomba tuniongeze kitu kama taasisi ya elimu wasiishie kuhakiki tu. Taasisi ya elimu watengeneze kitabu kimoja cha nchi nzima. Watu waendelee kuandika vitabu kama kawaida, lakini kichaguliwe kitabu kimoja ambacho mtoto aliyoko Sumbawanga atakitumia sana mtoto aliyoko Musoma, wa Kagera na aliyoko Mtwara wafanane. Vitabu vingine viingie kama vitabu vya ziada. Kiwepo kitabu kimoja cha nchi nzima cha kiada ambacho hii inaitwa ni course book, kila mtu ataitumia hii. Hata kama kuna upungufu wa vitabu vingine vya ziada mahali, lakini kimoja kimefika na kitatumika kiwe kitabu cha lazima kwa nchi nzima.
Tafakari time.
Biology, Kiswahili, sekondari, mathematics. Hii daftari moja, daftari la mathematics, Kiswahili. Chaka,
Naam baba.
hebu soma hapa kwa sauti mpaka mdogo wako akusikie.
What is it is. Unajua baba?
Unajua nini? Hebu soma na hapa.
Was wasaya wasasa.
Jamani, yani hata mimi wa darasa la 7 na kushinda kusoma wewe wa sekondari. Jamani, elimu yetu inaenda wapi?
Mzazi, je, mwanao anajua kusoma kulingana na darasa alilopo? Kama hajui, ulikuwa wapi? Timiza wajibu wako. Fuatilia maendeleo ya elimu ya mtoto wako na dai haki ya mtoto ya msingi ya elimu bora.
Tafakari, chukua hatua.
Tafakari time.
Bila shaka utakubaliana nami mtazamaji kwamba mtumiaji wa chakula siku zote ndiye anayejua kama chakula kimezidi chumvi ama kimepungua chumvi ama chakula hicho kina chumvi ile ya kutosha inayotakiwa kiafya. Na kimsingi watumiaji wakubwa wa vitabu ni wanafunzi. Ni wanafunzi ambao tunategemea wanapotumia vitabu hivi wanapata maarifa, wanapata ujuzi, wanapata uelewa wa masuala mbalimbali, ili mwisho wa siku tuwe tunatengeneza wataalamu ambao kweli wataweza kuhudumu katika taifa hili, wataweza kuleta maendeleo ya kwao binafsi, ya jamii zao pamoja na taifa kwa ujumla. Tafakari Time ilipata fursa pia ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi kuweza kusikia kutoka kwao kama watumiaji wakubwa wa hivi vitabu, viwe ni vitabu vingi, kiwe ni kitabu kimoja, wanasema nini hasa kuhusiana na swala hili.
Tafakari time.
Mwalimu anapochapisha kitini, anachapisha kulingana na yeye na ujuzi wake, na yeye mwenyewe anavyoona na anavyoelewa. Lakini kitini kipo tofauti sana na kitabu. Ukiangalia kwa mjuzi wa Oxford labda ametunga kitabu, amesema labda katika kiunzi cha mwanadamu labda kuna mifupa 600, lakini unakuta mwalimu kwenye kitini chake ameandika 500. Sasa unashindwa kuelewa, je, niangalie 600 au 500? Lakini wewe basi mwalimu kakuuzia, unajua huyu mwalimu anajua, kwa hiyo unaandika, lakini at the end of the day unakuta labda umekosa.
Kwa mfano mwalimu kafundisha darasani, imefika nusu muhula, mwalimu hata tuseme hata katikati ya kitabu hajafika. Sasa wewe ukinunua kitini, kitini kile kimeandikwa mpaka mwisho wa kitabu kile, yani kimedadavuliwa, kimechukuliwa mambo yamechukuliwa chukuliwa mpaka mwisho wa kitabu, mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu. Sasa kitini kama uko na uelewa mkubwa zaidi wa kusoma na kuelewa ndio kitakufaa zaidi, lakini kama kuwa uwezo wako wewe upo wa kawaida au wa chini, kitini hakitakufaa.
Vitini vinaweza vikamharibu mwanafunzi kwa kutompeleka mbele kiuelewa, lakini kitini kama kitini kinaweza kikamsaidia mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi anakuwa yupo active. Yaani akishaona point ambayo hajaielewa, hapo sasa ndo atajua wapi anakwenda. Hii nimekuta point hii kwenye kitini, ina maana gani? Eza niende kwa mwalimu kumuuliza vizuri au nikatafute sasa kitabu chochote ili nijue hii point imekaaje. Kwa hiyo kitini kinaweza kikamfanya mwanafunzi afike mbali zaidi, tofauti akikaa darasani, asubiri mwalimu aingie darasani, amfundishe ubaoni.
Pointi za kwenye kitini na pointi za kwenye kitabu unachotumia wewe kama mwanafunzi kilichoko katika mtaala ni tofauti, kwa sababu kitini kina mawazo na maudhui yote ya mwandishi, lakini katika kitabu mara nyingi yule anakuwa anafuata syllabus.
Hapo kwenye kufuata syllabus. Sasa hapo hapo unaweza kukuta watu wote wanafuata syllabus, unaweza kukuta wachapishaji wapo labda watano, wote wanafuata syllabus. Alafu Na wote katika topic moja hiyo hiyo unaweza kukuta kuna pointi mbili ziko tofauti. Wanafuata wote syllabus, lakini topic hiyo moja, lakini wote unaweza kukuta wana pointi mbili tofauti. Hasa hapo kidogo inakuwa inachanganya. Hasa hapo hujui ukiache kipi ukifuate kipi, hapo ndio inakuwa tabu kwa wanafunzi. Kushika vitu vingi mwanafunzi hawezi.
Mwandishi anavyoandika kitabu anakuwa na mawazo yake yeye binafsi, kipi ni jinsi gani anavyoelewa kile kitu, na mwingine naye anafanya hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku kile wanachokiandika kinamfikia mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi kama ulivyosema 75% mwanafunzi anabidi ajishughulishe. Kwa hiyo utakuta mwanafunzi anatumia kile kitabu alichoandika yule na yule, kitu kama hiko kinakuja kumuaffect sana mwanafunzi kwa sababu anachanganyikiwa.
Kama ulivyosema kwamba kuna waandishi wengi na mbalimbali katika vitabu. Hivi wewe kwa hapo ulipofika mpaka form 3 hapo ulipofika katika history umeshatumia vitabu vya watunzi wangapi?
Kuna kitabu kama Oxford History, kuna Nyambari Nyangwine na kuna kile Tanzania Institute. Kwa mfano Nyambari Nyangwine ni kitabu ambacho wengi sana wanakilalamikia kwa sababu kinamficha mwanafunzi kiasi fulani ili asielewe moja kwa moja. Mimi naona sawa kwa sababu mwanafunzi anatakiwa aelewe kile kitu anachosoma na sio kukariri tu. Kwa hiyo kama kitu kile hajaona kabisa, hajakielewa, anajua sasa wapi nitafute pa kuelewa. Kwa hiyo kitabu kama kile ni kizuri kwa wanafunzi especially kwenye elimu yetu kama hii ya Tanzania.
Unaposema kitabu cha Nyambari Nyangwine kimemficha kidogo mwanafunzi, kimetumia mafumbo. Unasema kwa elimu ya Tanzania kile kinafaa. Naona hakifai kwa sababu elimu ya Tanzania iko chini na mwanafunzi wa Tanzania ameshazoea kutafuniwa. Yaani ile 75 mara nyingi mwalimu waga ndo anaitafuta. 25 mara nyingi waga anaitafuta mwenyewe. Kwa hiyo kile kitabu unapomficha mwanafunzi, mwanafunzi anashindwa kukuelewa. At the end of the day anakuama wewe. Anakuwa na kwamba hiki kitabu kumbe mbona kinanificha, mbona sielewi. Na mara nyingi walimu wetu ni wakali. Unajua mwalimu unapokuwa unamfuata mwalimu, mimi hapa sijaelewa. Kuna mwalimu na mwalimu. Unaona? Walimu wengine ni wakali. Yaani hata kiasi kwamba ukimfuata mwalimu, bwana mwalimu mimi hapa sijaelewa. Anakwambia we, tutajuana siku ya mtihani.
Hivi tokea ulivyoanza elimu yako ya msingi mpaka sasa hivi upo kidato cha tatu elimu ya sekondari, hivi ni kitabu gani ambacho ulichokiona ambacho kina mkanganyiko, ambacho hakieleweki, yani vinatofautiana tofautiana tofautiana na kitabu kingine?
Nilivyokuwa darasa 6, kuna kitabu kimoja cha Oxford nilikuwa nakitumia cha darasa la 6 cha jiografia. Sasa kile kitabu unajua katika uzalishaji mambo, kwa mfano uzalishaji wa nishati, uzalishaji wa samaki kidunia. Kuna wamechora labda bara la labda wamechora labda ramani ya dunia, ndio walivyochora, si wanaandika bara hapa Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, Asia, Afrika. Sasa ramani ya kwanza imeandikwa bara la Antarctic, bara la Antarctic. Ramani ya pili imeandikwa bara la Antarctica. Mimi nilikuwa nashindwa kuelewa, je, ni Antarctica au ni Antarctic? Alafu mtihani anakuja A Antarctica, B Antarctic, C yote. Kwa mimi nilikuwa nashindwa kuandika, je, niandike C yote, niandike Antarctica au niandike Antarctic?
Kwenye kitabu cha civics, kwenye topic moja inaitwa government. Kwenye ile topic kuna kipindi ilifikia hadi mwalimu wetu akawa anaingia na vitabu vitatu vinne, kwa sababu kila kitabu kinaelezea kitu ambacho yani ni tofauti. Utakuta labda kwenye zile types of government kuna kitabu labda cha Oxford labda kimeelezea there are two types of government, lakini kuna vitabu vingine wanakuambia kuna aina tatu za serikali. Sasa unashindwa, mwalimu tu mwenyewe anakuwa confused. Je, mwanafunzi utakuwaje? Mwalimu utakuta anaingia na vitabu vitatu vinne. Kwa hiyo mistake kama hizo zinaweza zikatokea, lakini jambo la msingi ni watunzi wale wa vitabu.
Makosa mengine labda kwenye vitabu vya hisabati hivi ndio vinakuwa vina makosa sana. Tuseme labda simultaneous equation, ukashuka nalo lile kwa njia unayoenda ni sahihi, ni sawa.
Kwa unavyoiona wewe.
Nani njia unavyoona, hata kama ukienda kwa mwalimu ukimuuliza, mwalimu hapa nilivyoenda hapa si sawa, hapa mwalimu atakwambia ndio sawa. Lakini ukienda katika upande wa majibu, katika kile kile kitabu ambacho umekuta lile swali, ukienda katika upande wa majibu, jibu unaweza kukuta limetofautiana na lile swali ambalo umelifanya.
Lakini ukienda kwa mwalimu kumwambia njia ndio hiyo umepatia, kila kitu umepatia, lakini unaweza ukaenda upande wa majibu ukakuta pia majibu yanatofautiana na njia yako na swali jinsi lilivyo.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa Nyambali na Ngwine Mkuki na Nyota, hisabati za Kikwetu. Sasa mimi mwalimu alikuwa akinifundisha darasani, nifika nyumbani na solve kwa kutumia njia ile ile alionifundisha mwalimu. Najibu najua kabisa kwamba hapa nitalipata. Natumia swali la kwenye kile kitabu nalifanya bila kuangalia njia. Lakini ikifika kuna kuta njia ni tofauti, jibu tofauti. Kwa mpaka nikawa nasusa kile kitabu mimi cha hesabu za kikwetu nikakiweka na kwenye drawer kabisa, nikasitaki hata kukisikia. Kwa sababu nikifanya njia ninazozijua mimi ambazo mwalimu kanifundisha, nikifika kuna kuta tofauti na majibu yako tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nachanganyikiwa na nilikuwa sielewi.
Spelling zinakuta zimekosewa. Utakuta spelling zimekosewa. Sasa kama kwenye kitabu wameandika spelling ambazo tofauti na kile kitu ambacho labda mwalimu atakuwa amekufundisha, ambacho kaandika pale ubaoni kitu tofauti kabisa. Sasa kwenye mtihani unakuta mtu unachanganyikiwa. Utakuta jibu unalo, lakini jinsi ya kuandika lile jibu huwezi, kwa sababu ulishawahi kusoma kitabu ambacho kimekosewa spelling na ulishawahi kufundishwa tena neno ambalo ni lile lile ambalo limekosewa na ni tofauti. Sasa unashindwa ni kipi ambacho nikiandike.
Watunzi wakusanyike wawe kitu kimoja, washirikiane kutoa kitu kimoja ambacho chenye manufaa kwa taifa, yani kwa ajili ya kuendeleza taifa, kwa ajili ya taifa lao. Kwa sababu watakapokaa watunzi, watakapotoa kila mtunzi akatoa pointi yake na wakashare pointi zao, ina maana pale itatoka pointi moja ambayo itakuwa ina maana kubwa sana kuliko kila mtu akitoa pointi yake, ukasema hichi, ukasema hichi, ukasema hichi, basi mtu anachanganyikiwa changanyikiwa tu.
Kuna kitu sasa hivi kinaitwa big result now, yani matokeo makubwa sasa, BRN. Mimi naona BRN inakujaje? Mwanafunzi atakapotumia kitabu kimoja kitakachomwezesha, kitakachofungua ufahamu wake, akaelewa na akajua nini cha kujibu kwenye mtihani. Kwa sababu wanafunzi wengi sasa hivi wanasoma sio tu kuelewa, anasoma ili apate jibu la kujibia mtihani. Lakini naona tukisoma kwa kuelewa, ambacho kitabu kimoja kikija kikaniandikia point, kikanielezea, mimi mwenyewe naweza nikasoma na nikaelewa kwamba point hii kumbe inamaanisha hivi, kumbe hivi na hivi na hivi na hivi, sawa. Hapo naweza nikaelewa, na at the end of the day naweza nikaandika point katika mtihani na nikajua jinsi gani ya kuielezea.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, bila shaka umeweza kusikia mwenyewe kutoka kwa walimu ambao walifanya zoezi la kupitia baadhi ya vitabu ambavyo vilionekana kwamba vina makosa kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la Haki Elimu huko wilayani Kilwa. Lakini pia umeweza kusikia kutoka kwa wanafunzi wenyewe ambao ndio watumiaji wakuu wa hivi vitabu wakizungumza changamoto wanazokumbana nazo katika matumizi ya vitabu vingi, na wametoa pia mapendekezo ama maoni yao kwamba matumizi ya vitabu vingi sio kitu kibaya, lakini waandishi wanapaswa kweli kuwa waadilifu vya kutosha kuhakikisha kile wanachoandika si tu kwa ajili ya kufanya biashara, lakini pia kimnufaishe mwalimu pamoja na mwanafunzi ambaye atatumia. Kuna maswali mengi ambayo bado tunaendelea kujiuliza kuhusiana na swala zima la vitabu. Hapo awali tutakumbuka kwamba Taasisi ya Elimu Tanzania ndio ilikuwa inahusika na mchakato mzima wa uandaaji wa vitabu pamoja na miongozo mbalimbali. Lakini baadaye ikaja tume ambayo ilijulikana kama EMAC ambayo ndio ilikuwa inapitia sasa hivyo vitabu na kuvithibitisha ili viweze kutumika, na hatimaye sasa jukumu hili limerudishwa tena Taasisi ya Elimu. Je, unaelewa ni kitu gani ambacho kilitokea hapo katikati? Kwa nini tume iliundwa na kwa nini taasisi haikuendelea na majukumu yake, na kwa nini sasa EMAC imevunjwa na sasa hivi kuna Taasisi ya Elimu Tanzania? Usikose kujiunga nasi katika kipindi cha Tafakari Time kitakachofuata, ambapo utaweza kusikia kutoka kwa wageni kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo sasa watatueleza kinagaubaga kwanza historia ya utunzi wa vitabu hapa Tanzania, EMAC kuchukua nafasi ya kupitia na kuhakiki vitabu, na sasa hivi jukumu hili limerudi kwa Taasisi ya Elimu. Je, wamejipangaje? Wataweza kweli kukabiliana na changamoto hizi ambazo tumeziona katika vipindi vilivyopita? Majibu ya maswali yote haya, mtazamaji, utaweza kuyapata kwa kina katika kipindi cha Tafakari Time kitakachofuata, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto
Yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti.
Tafakari Time.